This is Rock City Podcast, man. The biggest, the baddest podcast in and out of the city, coming to you like a bomb. Rock City to the world.
Wagwan people!
Wagwan, wagwan, wagwan manzejo.
Yet again, tunaitwa 125 Music.
Ndio wale wase kabisa kabisa.
Na kama kawa, welcome back to the weekly recap kama kawa.
The biggest.
The biggest, the baddest. And today we have a special edition of the show.
Manze.
RIP to one of our crew members, one of our core members, Upper Elevation. Was part of the show when we started.
Manze. Rest in peace
Rest in peace to DJ Dizzle International, one of the baddest.
to our boy. Manze jo. Rastaman.
Moment of silence.
Moment of silence for sure. Yes, sir. Shout out to Dizzle.
Shout out to Dizzle.
Fly with the angels, my boy.
Manze.
Na unajua kama kawa, hatuta let down. We'll just keep on keeping on kama kawa.
Condolences to the family manze jo.
Condolences.
Yeah, mabeshte zake wote, kila mtu alikuwa anamjua. Tulikuwa wengi manze jo. Sad, sad, sad.
It's a very sad affair, and for sure ukitaka contribute, your number iko hapa hivi somewhere hapa chini, utaiona.
Hapo down.
Make sure unatupa your contribution hapo pia.
Tutaisave.
It goes towards his fundraiser, yeah, his health bill ilikuwa around I think 850,000 if I'm not wrong.
Yeah. 850. Yes. Yeah.
So if you have anything, kindly, kindly, kindly unaweza support hapo pia.
Sukuma hapo.
Ama unasemaje bwana Lee?
Manze kwa wale wase walikuwa wanajua Dizzle. Ah, man, I miss juu alikuwanga sauti yake ilikuwa ni nice manze juu alikuwanga msee mfani.
Alikuwa msee mfani sana.
Alikuwa msee mfani sana. You know, he used to have like an answer for everything.
Yeah.
Hakuwahi kuwa like msee mtiaji. Alikuwa ananibamba.
What's your funniest Dizzle story?
Funniest guy. Ah, man, can I remember? There are too many. Alikuwa ananiambia tu, "Wewe acha ujinga buda, hauna kitu, umesota buda, na ni msanii mkubwa, acha ujinga, pigwa mzinga, buda, mzinga pap pap."
Leo unajua kuongea. Mzinga pop.
Then alikuwa anatutrick, alikuwa anatuambia kama tucheze pool.
Yeah.
Ukienda pool pale hivyo, ukimnyuka anakubuyia tei. It wasn't like ati ukimnyuka, it was like he was so good. He loved pool by the way. Hapa hivi. Then ile place tulikuwa tunakata ilifungwa hata I think walijua tu.
Yeah.
Walijua tu some stuff was gonna happen later. But anyway, rest in peace Dizzle manze.
Yeah, but
Na mastori mob hizo nitakwambia baadaye Xiengo.
me, my funniest story ya Dizzle, alinipigia usiku around 3 a.m. Kaniuliza, "Sidi uko wapi?" Ndo namwambia, "Hey, buda, mi nimedoze, ndo naamka." Ananiambia, "Sasa si unaweza toka?" Nikaangalia, namwambia, "Buda, sasa ni saa 9. How do you expect me ati nitoke tu kwa keja?
Ni late. Ni late.
Ndakulwa na mahyena huku hivi."
Buda, Lion Country.
Huku unajua it's in the jungle.
Lion Kingdom.
In maze. So ameniita akaniambia, "Ni aje ndakutumia msee wangu wa bike." Kulikuwa na msee wetu hapa hivi anaitwa, what's his name? Lord.
Budhia.
Hapana. Alikuwa msee, sitaki kuanika kenye yofanya in the cover of the night.
Nafanya kazi zote. In the cover of the night. Dark Batman manenos.
In the cover of the night. But alikuwa na a trusted rider. Bro yake I think ni bro wa Shamim, kama unajua Shamim. Anyway, so akamtuma akamwambia niaje, kama hivi. So alikuwa kwa hiyo dungeon amechill. Nikamwambia, "Hey, Dizzle, umekaa hapa ni saa 9, uko hapa like you are amongst the beasts of the night, unafanya mambo yako." Kaniangalia akaniambia, "Haina noma, we come through, tu chill tu na wewe." Akatuma msee wa bike, mi nikajichocha, nikatoka. Tumeingia kwa rider, tumepanda, tumekaa, nimekaa, nimeingia. Kaniambia, "Hey, buda, piga tei, piga tei." Tumepiga tei mimi na yeye 1 2 1 2 1 2, tumecheza pool. Little did you know, ikafika kitu kaa 6, tukaingia kwa ndaa yake, tukaenda all the way kwake. Sasa tumeingia kwa keja. He had a nice, like a small apartment. Tumeingia hapo, unajua wanaume lazima tupike, tudishi nini nini nini. We ended up listening to like A bunch of unreleased music that I have and the Lord will make a way zitoke. Tukasikiza mangoma for like 2-3 hours, 4. So unajua me all the time nataka kudoze na nasinzia. But Dizo, unajua since alikuwa mtu
Magwidhi.
mashamba na nini, alikuwa na make sure ako on all the time. So mi nimeshinda hapo hivyo, nimedoze, nimedoze, nalala. Aniambia, "Hapana, cheza ngoma next, cheza ngoma next, cheza ngoma next." So I kept on asking him mbona ako awake hivyo sana. Aniambia kuna time fulani ikifika lazima adunge like some medicine.
Ile injection fulani.
So I was like, that's when now I knew like you had a condition and stuff like that. Alafu alikuwa msick. So hapo ndio saa tulianza kujuana as friends.
Okay.
Unacheki? So it's both a funny and sad sad story.
Wait, bro, but I'm trying to find the funny. Where's the funny?
The funny thing is I was sleeping and he was listening to my music the whole time. So every time nasinzia, unajua niko hapo hivyo namwaga mate, namlalia, nalalia kidredi, ananiambia sisi ujinga mate tunani, unacheki? So that's where the humor came in.
Oh, sasa hiyo ndo nilikuwa nangoja. Kwa hiyo movie yote venye umenarrate, I was waiting for the funny part.
Ulikuwa unangoja ni it's a long story.
The punchline.
There are many stories na some I can't say on camera because zingine zilikuwa ngumu.
Haina mambo. Utaniambia baadaye. Haina mambo.
Anyway, let's get back to the show, guys. Unasemaje? How have you been? How was your week?
Mi niko salama, niko salama. But hii month manze imekuwa noma. But it's mental health month.
Yeah, men's mental health month.
Manze jo, wanaume tuongee, tushare, tulie kwa wale wanatutoanga machozi.
Yeah.
Yeah, manze.
Unalianga?
Yeah, in private.
Unalianga juu ya nini?
Maisha ni ngumu.
That's all you cry about.
I cry for my people. I cry for the mistakes I've done.
Analia akisikiza jaba.
Analia akisikiza.
Dunia ni zami.
Ama uniweke ishi peke yangu.
Kwani?
Kwani unasema nini wewe? Okay, vitu mingi ai, kwani uliangi?
Ulia.
Usitry kuact up ati you're macho.
Ah, no.
Ujailia?
Nimelia. Nililia juu ya Dizo.
Oh yeah, by the way. Damn, bro. Siko bashing go, but
Unajua it just hit me.
I told him he was sounding like a wounded seal.
A wounded seal.
Shot at sea. Hey, Buda Magana nakwambia tulia, tulia bro, like it's natural.
Yo, unajua when you lose a friend inakuanga emotional.
Hmm? Yeah, I know, I know. I know, I know, I know.
So ilinipata time kwanza, the elixir ilikuwa kwanza imekick in mbaya sana.
Yeah. Hey, ilikuwa imekick in. Hizo ndo zile za bro, let me tell you something bro. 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 Wewe ndo wase bro.
Si nilikuwa hapo na wewe unaniulizaje hiyo swali?
Hapana, anasema like when wenzako zikishika ushaijipata ukiongea hivyo.
Nikisema bro bro.
Bro, unajua venye unakuanga nimekutambua bro. Bro.
Unakuanga mtu wangu bro.
Bro, unajua venye unakuanga mtrue.
Lakini unajua unaweza end up umenini, umeyap sana.
Si mtu yap sana juu ni tei. So mi nimekuwa fiti, nimekuwa salama. Thank God sina, I'm clean. Nienda nikaangaliwa.
You're clean.
Clean health.
You're clean bill of health.
Niko sawa, niko sawa. Even though I've been dealing with a bunch of hood rats, but I'm clean. Thank God, manze. Shout out to God. Hizi naenda church. Naomba. Yeah, man, and things are happening for me. I've done some few things, shot some stuff.
Okay.
Jana nilishoot a video.
Okay.
Things are I've been busy.
So you've been busy.
I can't wait to release my stuff. Labda wewe uniambie wewe umekuwaje?
Mi nimekuwa fiti. It's been a long month kwa sababu mi nimekuwa, I traveled. I went to Kisii a bit.
How's Kisii?
Kisii is not bad. Kisii is kind of pretty dope.
Okay.
Tulienda tukazika uncle yetu.
Oh, pole.
We wanted to send him off like a king. Tukafanya hivyo. Alafu nikarudi Nairobi. Ndio nikapata saa news ya Dizo on the way.
Oh, manze. Any other news? Unajua sasa inafaa tuchangamkie hizi ma news za saa hii. What's going on?
I see the news is now, as in we are doing the music.
Naona hapa sijui umeona nini hapo?
We're back on the pod.
Kuna vitu zinaendelea mingi sana kwa country.
Yeah.
Wewe ndio uko na
Niko na the 411. Let's talk about men's mental health, by the way.
By the way, uko aje mentally? Are you okay?
Mentally, sahi I'm struggling a bit.
Unajua you're dealing with,
You've been doing good.
Yeah.
Like hujakuwa na mambo mingi.
Ah ah.
Nzuri sana.
Tuko na guest hapa amedecide.
Oh man.
It's okay. It's over.
Acha come through.
Nataka kuingia kwa short. Ndio huyo sasa. Ndio huyo sasa.
Sasa
Ndio huyo sasa.
come through.
We, so ulikuwa unasemaje like mentally how are you?
Men's mental health.
How are you?
Umesikiza nini?
Mm.
Did you hear about when Otile Brown did this this week?
No, I'll do.
Ali open up that he's been dealing with a lot of mental health.
Like,
Like just demons, battling his own demons.
mm. Ako poa?
And I feel like a lot of
Mm. Mm.
men have been doing a lot.
Okay.
Tutaendelea tu.
Hata usikii kenye nasema sahi.
Sijasikia kitu yote. Niko on my train.
Mental health. Mental health. Umesema Otile anakapitia. Who else?
Wase wengi wanakapitia, by the way.
Mm-hmm.
In reality.
Na do you think unaweza kuja uniambie, "Manze jo bro, kuna kitu inanisumbua, nataka kulia kwa shoulder yako dakika 2"? Do you think you can open up to those levels?
I think men nowadays, pole pole tu tunaanza ku open up, but it's still like a taboo thing kukam.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. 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 Mm.
Unaona, like nikikam kwako nikuambie, "Eh, ni aje mazee, nilikuwa nimeomba loan kama 16, biz yangu imechapa na nimegongewa."
Mm. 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 Nimegongewa. Kwanza hiyo ndio inakuanga sana sana.
Unacheki.
Mm.
Ushaigongewa hiyo.
Eh, mimi nishaigongewa.
Ushaigongewa?
I mean, come on man.
Oh, lo, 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 lo.
These things happen. They happen.
Ulifeelaje?
Obviously si poa tena sana, but it was bad.
How was your mental health at that point?
Well, ilikuwa tested. Ilikuwa tested because you know when such things happen, that's when now the beast is turned on. Now you want to
Hasira yako ilikuwa kwa nani sasa?
si tu watu tu wako kama yani unajiuliza maswali mingi, like why me, why did I waste all this time? But then you're not the only person, and then you can't boohoo. Unajua world sahii tumefika place people are just like we are zombies. Eh, watu hawana feelings. It's like it's normal. It's like unaona venye tumesema stori za wasee kuzidi, it's become so normal, tunaizoea. Uko like, ah, okay, sawa, next.
Wow.
Yeah.
Umesikia vile Otile Brown alikuwa kwa on radio aka open up about his own mental health. So as a musician, I feel like kuna kuanga na pressure mob pia on artists, especially ku open up about mental health, because the spotlight is so much on you. Huwezi pata chance ya kukua human, unaona, huwezi crack in between the pressure ama when the heat is on.
Human. Yeah.
So he said during the period 2025, from what I gathered from the story, he was going through a dark period.
Some stuff.
Alisema alikuwa na face ma demons, and I related because najua kuna wasee wengi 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 sana, especially men nowadays. Divorce rate unaona imeanza kupanda, unemployment ndo yuko na gava inafanya mambo yake.
High. Eh, tumekuwa tukiimba hiyo kutoka corona.
Gava ndio noma kuliko hata relationship.
Gava ndo noma. Unacheki vitu kama finance bill hizi zime come up. We covered last year the previous finance bill. Now we have read a new one na ina propose a lot of things, more taxes zenye zinakuja in miscellaneous ways zenye watu wajui.
More taxes.
Some may be good, some may be bad, but most are bad, unaona.
Yeah.
But you can see there's vision, but when people wamefika to the ends of their rope, especially financially, hapo ndo unakuta mental health ya watu ina dwindle sana, especially sahii.
Unajua kuna huo DJ wa Bob Marley alisemanga oppression makes the wise man go mad. Not relationships, oppression.
Yeah. Now imagine uko oppressed wera, uko oppressed kejani, unagongewa, unanyimwa, labda we ni like a druggie or something, so you use a lot of Extra things to keep functioning.
Well, You'll have to have something to calm the nerves.
Hapo unaweza geuka suicide bomber.
Aye.
Unaona, and that's now things that we should be encouraging each other to talk about. Like, I should be able to come to you nikwambie, "Hey, niaje bro, maze niligongewa, si feel ni kama niko poa mentally, na feel niko emotional." Unaona?
Unajua yani yenyewe mnakuwa politically correct, lakini before boy agather guts
In the 20th century. Ndio nilikuwa na mshow, it's not easy.
kuambia beste yake ati amegongewa.
It's not easy. Unajua msee kukam ku open up your design.
But that's what we're trying to encourage. Unaget, tuko na stigma bado ya tradition. Unajua man is meant to be mundu khumundu.
Mi I think yani vitu kama hizo za kugongewa, fight them yourself bana.
Well, alafu
Yani kuna shida zingine kubwa kuliko hizo.
In the world.
Hata kwa life yako niko sure yani kugongewa sio the biggest deal.
Oil. Yeah.
true, but there are people who are simps.
Unajua?
Na kukua ukisha kuwa Simpson itabidi tu umebow down na ukufe tu na hiyo trauma.
Sasa ni kufunza wasee yani wakuwe na roho Taliban.
Rotali.
Yeah. Stay dangerous, live dangerous.
Juu mi sikudanganyi, msee akija kuniopenia hapa about venye amegongewa, hata sitataka kusikiza yani.
Because ni topic imekuwa around for a long time.
I swear. Sitataka kumsikiza. Alafu ni ku ati now shoulder to cry.
Si ndio?
Don't cry on me, nigga. 'Cause of a bitch. Ni fala eh.
Okay, so maboy wasilie.
Walie juu ya vitu zingine, si juu ya mademu.
Maboyo wakae
Pesa.
Pesa.
Umeibiwa pesa.
Lia maze, by the way, unafungiwa hao. Lia yani maze hujalipia mtoi school fees.
Rent.
usilie juu ya shore.
Unajua ati shore sijui, come on man. Shore ni wangapi kwa hii world?
Too many soaps.
But now let me ask you a question. You've built a solid foundation with this person. Tuseme mmetoana mbali for years and years and years. Mko na wa junior, mko na mabiashara zimeshikana, assets, unaona vitu zingine kama hizo. Alafu msee akutoke tu, or you go through a tough time and then hiyo period msee afaa kuwa your quarterback hayuko hapo. Mentally, boys at a crack.
Kwa sababu hakuwa ready.
Exactly. And no one is ready for that.
You should be, man. Always expect it.
Like an
No,
Expect it, bro.
accident.
no, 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 bruv.
Like an accident.
Expect it.
Unajua
There's no way you can just go ati blind ati trust 100%, yani huyu hata inigeuka.
Seatbelt ni nini, Xiengo? What's the seat belt?
it's unexpected.
Unajua hii biashara itaendelea kukua. Come on man.
Unaona inakuja vi unexpected. Sa ile u expect.
Kwa sababu hauku prepare. Yani ulikuwa naive.
It's like an unforeseen nut.
You know, you are naive.
Naive. That's the word. Naivete.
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 Na tunafaa ku nimepost kitu fulani ya mapaka. Kuna paka ati ilienda kuchukua panya ilete demu yake. Like, this is real. I'm not, this is not a joke.
Okay. C A I C A I.
Okay, it's like a joke, but yeah. CAI. So the cat goes and gets a rat, and then coming back inapata demu yake inalambwa na paka ingine na hiyo paka ni ya black.
Na paka ingine.
So inailamba lamba, alafu sasa unaona the brokenness in the eyes. Nikiwa nataka kulia, alafu ikatupa hiyo panya tu hivi. Alafu ikajitoa. So
Ikaacha hiyo paka ingine na nini?
if an animal can walk away from the situation, let's just put it like if they were humans.
Yeah.
Ingekuwa human being ameenda ku get drink, arudi kwa bar, apate mtu wake ako kwanza anapigwa mahiki huku, mahiki kutoka mbali,
Ako na msee mwingine. Marurem.
Kwanza tunafaa kuwa kaa animals.
unaweza do
Tuna utupe uende.
walk away, walk away, right?
So that cat was pussy.
Animals hazigive a shit.
That's what you're trying to say?
Animals hazinaga hizo emotions, man.
It's normal.
Animal inaweza pata female imededi kwa baro ianze kuihump maze, unajua?
Yeah. Yes.
Haijali.
Yes.
You know, na iende ikitafuta mwingine.
Yes. Something unexpected. Something super unexpected like that.
So huwezi compare humans na
So, like he's saying, it's not easy as much as we're going through the mental month, mental health care, yes, for men.
What? Mental health.
It's not easy for men to open up.
Yes, definitely. Na unajua the worst thing is tuna normalize kukaa ngumu.
But ni kitu tumelearn toka tuko watoi.
how about it, but le hiyo ku open up sijui juu ya vitu
Iziko?
Social, unajua social moments. Si kama Alcoholics Anonymous. Eh? We be you, vent, wacha trauma zako zishow.
But sasa acha niulize.
Meet watu who are stronger, who yeah,
In a room full of
Now,
yani let's say you're somewhere, a getaway, only men, mnafanya ziplining, rock climbing, all these manly shit yani.
Yeah. Manly shit.
Yeah.
but now you see, economically, eh?
It's not possible.
It's not possible.
What do you mean?
Why?
Why? What do you mean?
Sasa unataka kuniambia, okay, I get the social aspect ya kwenda kufanya hizo vitu zote,
You pull money.
You go to a retreat.
but sasa
How much do men spend in a bar?
that's true, that's true, lakini lazima tuangalie all men.
Yeah, on a daily.
Huwezi niambia mtu anakunywa keg.
No, it's pooling. You know, when you pool money, the more you are, yani hata the cheaper itakuwa yani. Ukiambia msee 1000 pa itacover hotel,
Very true.
Yeah, people go for trips every day.
food.
Tukiwa na hiyo mob mentality.
Yeah, you pool money and you do something for a weekend.
Yeah. But then now if you do that again, it's just like it begs the question, like the guys who go to rehabs, right? Does it really help like 100%? Does somebody who goes to like a rehab, akienda akirudi, anarudi a changed person ama anarudi kama ameharibika, anakuwa worse?
Unajua rehab purpose yake ni uintrospect yani. Unajua it's just helping you look deeper within yourself yani. Unajua realize your greatness. Si lazima mazee uende rehab ndio uache. Unajua lakini rehab inaku encourage. Unaweza kuwa na supportive family system yani, good crutches.
Yeah.
Yani wenye ukienda kufumble wako hapo hivyo yani, you always keep your head up.
True.
Unajua? So hata ukipotea utajikumbuka tu somehow yani.
Okay.
But it has to be a personal decision.
Yeah, it's a person. Kwa sababu wase kupeleka mse rehab haimaanishi atapona.
It's a personal decision.
Ati aende huko apigwe mashindano ama nini ndio aache.
That's true.
Hapana. Mse atatoka aendelee na tei yake. Yeah.
Ama whichever drug anatumia.
And
Yeah, whichever drug.
well, I guess, yeah. I feel like what Xiengo is saying is right on the money, because there's some things that we don't do. We just don't do that. Like wewe unajua tu kama msee ako na shida ama kama mimi niko na shida niko like, ah man, ah, nianze kuambia Xiengo ati oh sijui nafungiwa mlango ama sijui I'm going through something with my lady.
But why? Why wouldn't you say?
Si ndo nakwambia, sikatai, ndo
Unajua ukikufa pia na mashida zako.
Unajua
I make sense.
nasema.
ukikuja kuambia sasa vitu zingine kwanza watacheka. Yani kwanza wanaume yani like watakuchekelea.
Okay, what's the worst that can happen after kucheka?
Like now that's more trauma sasa yani it breaks you even more.
Yeah, it breaks you now even worse.
No, what if somebody akuambia, okay, sawa, mi naweza kuokolea, akusave kwa hiyo situation?
Aje.
You see, let's just be honest. There are some people who are generous who can be like, hey, we ni aje, ni nini nakusumbua sana hivo kwa hii keja?
Yeah, by the way, also that yani unaweza open up by the but to the right people, eh.
Yeah, exactly.
You see, we have to also, you have to also, tusidanganyane, you know people who can assist you in 1, 2, 3 things.
That's a good point.
As a man, we unajua tu, saa ile niko down, najua naweza pigia mtu fulani fulani anitumie XYZ inishikilie hii period yenye niko dry, alafu niki re-up nimrudishie zake, ama pia labda amekupatia tu kwa kuambia we
Na kama una.
usikae kafa. Na kama unajua saa it's the point ya kuongea. Unajua wanasemangaje, mkono mtupu ula?
Ulambu. And we also actually rates za suicide zinakuanga ni maboy.
Yes.
It's the highest.
Unaona, ni kwa sababu kama unaona demu yako ko tuseme Koinange Street Ngware, unarudi home unaangalia simu, unakuta demu yako ko ghafla hapo hivyo, msee tu anapita hivi, unacheki, unakumbuka ule boys alikuwa anatembea kwa street tao, alafu ana videotape mademu wako kwa hiyo ni red light district ama hiyo street tu.
And yeah. Kwa street ya nini? Yeah, hiyo street too.
Imagine uone hapo manzi yako ama wife yako,
Manzi.
Mazee kitu kama hiyo yani.
Manzi, that's traumatizing.
hiyo inaweza kudemoralize,
That's traumatizing.
Like hata chances of that happening are so remote, man.
ama madhako hata. Hai,
Remote.
Unajua, yani haiwezi, it's so hard kitu kama hiyo kufanyika. Acha nikushow. Wanaume wanakuwa suicidal because they're working so hard. Eh? Na bado hawaoni future yao yani ikiwa secure.
Matunda.
Unajua, unafanya job, you're supposed to pay the rent, pay the school fees, unajua black tax, usaidie kila mtu yani at the end of the day hata kama una earn half a million, hauna do ya hata ya pension ama ya nini yani.
Yeah. You know,
Unajua?
it makes sense.
Alafu on top of that, gava ndio bado inaingia kwa paycheck yako.
Imekata zote.
Everything
M-Pesa sahi.
Shashu, shishu.
is just doom and gloom. Unajua?
And you have
It's bad
With that,
nobody to lean on or to talk to.
to fight for your rights.
everybody thinks you're the strong person, yeah. So always check on those people you consider strong friends.
Unfortunately. Yeah, by the way, by the way.
Those are the guys who are going through the most, man.
And as much as,
Yeah.
and I love the fact that he said that, always check up on your peoples. Na pia as we are speaking about checking up on people, tunafaa pia as much as tunaongea juu ya mental health, vile ndugu yetu pia alikuwa na ail with something and a sickness is what took him. Tafadhali watu wote wenye mnatusikiza, please go to the hospital, get a full body checkup if you can.
If you can't, have doctor friends.
Unaona, it's very important. Or get a doctor friend aku prescribe, yani akupime pime au unaona upime blood pressure. Unajua kuna watu wako na some underlying things that nobody knows.
Yeah, for sure.
Unataka tu ati saa ile unasikia umekohoa ndo umekimbia hosi, ama saa ile unaona ati nimefura ama nasikia kauchungu mahali ndo unatoka. No, that could be your last moment.
Exactly. Exactly. You never know. Because nowadays, man, hey, it's crazy. Unaona venye watu tu wanazidi, man. That was just like shock.
Yeah, it was very shocking.
Unaongea na mtu leo, kesho hayuko. Then unaambiwa, hey, rada, alikuwa msick. Alikuwa msick, hakuambia mtu. You remember like the situation for the actor, the Wakanda guy?
Yeah.
That was like shocking. Because even me, because hata mi nilikuwa namwangalia niko like, huyu msee anakaa ni kama amekonda, like huko mwisho mwisho, eh?
Like, yeah. Towards the end of the movie.
Like he looked, like he looked sick, but he wasn't saying he was sick. And then actually he was saying them in interviews. Alikuwa anasema, man, I don't have time, vitu kaa hizo, like anasema mavitu people hawaelewi. And then the guy just died. So then now you find out, oh man, this guy was sick. He didn't tell anybody, he was just acting, doing the thing, keeping it G.
Man.
You know, even if you told anyone.
Yeah, not, there's nothing like anyone could have really done.
No, me, I'm looking at it from the perspective of what was now us who watched all that, and how did it affect our mental health?
Yeah, our mental, me, my mental, personally, imekuwa damaged kidogo because I got to see someone that I normally see on a daily, or rather, not even at on a daily, let's just say maybe on a weekly or a monthly basis, ndamuona mara mbili ama mara, unaona, tuwezi kosa kupatana.
Often, and
But now I'm like, even that 3 a.m. call, who's gonna call you akwambia, yo, just pull up and chill with me till the morning. I'm here alone, I'm bored. Welcome to vibe, tusikize manini madoba, akupatia ideas, you kuget msee wa kubounce off vitu zingine.
Well, yeah.
It's very rare.
And it's hard, but tunasema like kwa show manze juu, as much as it's hard guys, usijifungie kwa, these things people take them lightly until something serious happens, like now for us the effect of Dizzle and so many other people.
Yes. Yeah.
So I say manze jo, kama kitu inakusumbua huko nje manze jo, find a way to talk to somebody, because there's huwezi sema huwezi ongea na mtu, as much as maybe some people don't have friends, tuko na introverts, kuna watu watakangi kuonesha feelings.
Please.
But if sahi kwanza situation tuko ndani manze jo, as a country, it's very depressing all over.
na tuna approach 2027, man.
Yeah, we're going to a very tough, tough period.
In fact, sooner than that, tunaenda anniversary ya Gen Z. It always opens up huge wounds, because that also affected people mentally.
Yeah, some more wounds.
You know? Sisi tunaongea juu ya vitu like una besti yako akidedi na ugonjwa. Ushaona besti yako apigwa risasi ya kichwa.
Z.
Uko na ubongo kwa concrete, yani kwa tarmac. That's a different kind of mental torture.
Yeah.
You have to live with that, yani.
Manze, forever.
Sasa every anniversary opens that wound kwa sababu we all experienced it.
Yeah.
Tuliona hivi live ikifanyika, the whole world saw it.
Now, speaking about that, by the way, we are on another finance bill. Since we're on a political road here.
Torture us now.
My friend,
With facts.
What is the data?
There's a member of parliament wa Tharaka Nithi. Alikuwa anapeana like a speech somewhere. This is besides the finance bill. There's a kid with Down syndrome. Alikam kum approach.
Kwa stage.
Hapo tu, no, they were in a field. A kid with Down syndrome, just a small disability.
I saw that.
Imagine this guy just pushed away the kid.
The kid.
Ni kama chokora.
Mazejo.
Ile like get out of here.
Ile toka hapa.
Like no compassion, no empathy.
Wow.
Nothing.
Nani watu kwa gava yetu walai.
Na hiyo ndio gava.
Huu ni mtu yako mentally challenged.
Bro.
Disabled yani.
Shame on you.
Shit.
Alafu umse, yani like the pride kwanza ile yenye alikuwa na
Shame on you.
Exactly.
it, I was like, who can I blame? He was chosen by the people, yani, who can I blame?
And his people are there. It's not that they are not there. They are listening to this.
And they'll probably re-elect him.
Manze.
You know? It's like we're in a mind warp, yani watu
Unfortunately.
So ni nini mbaya na sisi?
hawawezi jitoa kwa shida.
Ni nini mbaya na sisi surely? Like,
Hiyo blind
is it, can we blame upbringing ama?
ni trauma.
It's trauma. And na hii mambo ya vile umelelewa ki rural yani. You know, ukideal na mtoi wa wenyewe,
That is so sad.
not everyone is raised the same. You might be thinking, ah, naweza msukuma tu hivi ile ya, ndakushughulikia baadaye. But the outlook, unaona, the perception of how it will be seen is bad.
Looks bad, the perception or whatever. And it's always politicians. It's always a politician somewhere.
Na ye mentally labda alikuwa anajiambia, ah, cheki nani labda amshughuliki,
Like, hey, toeni huyu mtu hapa hivi manze.
toeni huyu, niko na wase wengine wanakam.
You know? And cameras are there and everybody's,
Everything, the guy is on a public podium.
hey, shame on that guy, bro.
Shame, shame, shame.
That's not cool.
Yeah.
Manze.
And the weirdest thing is, unatoka tu hapo ukitaka kujua Kenyans tuko na mental health, unaruka unaingia kwa Bobby Mapesa.
Hey, speaking of Bobby Mapesa, what's happening there? Nilisikia kuna story hapo.
Ni bwana chongyong nyong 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 nyong.
What's that? Ni ngoma yake mpya?
Ako na ngoma mpya imetoka inaitwa, I think inaitwa Chongyong Nyong Nyong.
Inaitwa Chong Yong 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 Yong. Walai. Walai.
Yeah.
Inaitwa chonyong nyong nyong.
Inaitwa Chong Yong Yong Yong.
No, I don't know. That's the chorus.
Wewe wacha wewe misinformation, hebu Google hapo ache mambo yako.
That's the chorus. That's the chorus.
Okay, but the core that's what the joke was there.
That's the chorus. That's what people now are riding with. Shout out to Bobby Mapesa.
Shout out to the boy wetu.
Unajua Bobby ni the homie.
But sasa what's the problem?
There's no homie. There's no problem.
They don't like the song.
No, I feel like
Watu wanasema siku hizi ni push to start, si chong nyong nyong.
ni push to maze. Bobby, si mimi nimesema hizo vitu. Mi naangalia tu kitu
Oh
Ni Gen
iko kwa
my
Z, si
mneti.
lord.
Gen Z ndio wanasema hivyo.
Ni mbaya, ni mbaya. Ah, lakini Bobby maze tuta support, tutaona hiyo video.
Sasa unajua, nimekuwa nikiangalia yani what's happening like on social media. Naangalia there was a lady in town anauza nguvu za kiume, or rather she's selling a small shampoo. Anakuambia ni kashampoo kadogo, anauza 1500.
Shampoo. What do you mean shampoo?
Shampoo si kitu ya kujisaidia ukitaka ku last longer ama ku elongate manini.
Oh, okay. Okay.
So this, she's live on the street, my G. Ako live kwa street, ameshikilia mic, ana project tu yani.
Live.
Alafu niko hapo na wonder yani, hapa kuna watu wanaenda chuo, hapa
Watu wa CU
kuna watu labda wametoka wanaenda breakfast ama lunch hivi, kuna watu wanaenda church.
Church. Watu wa mapasta.
So unajua as she was talking, unaona tu watu wanaanza kucheka because of how she's explaining how to use the apparatus.
Because of what she's selling. Ah, la, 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 la. The product.
I will not describe it because it's a huge pause.
Ai, guy.
Unaona?
Tao.
Tao smack.
Tangu lini yani wamama wakakuwa liberal hivyo about sex?
That's a good question. Kwa sababu saa hii watu wanauza mafurumbanya.
That's a good question. But see, mambo ya kukua liberal imekuwa kwanza na hii My Dress My Choice.
Do you think that's a
You remember that time? Na nilikuwa tao. Oh man, I saw some things.
You saw some things
A battalion of women.
you enjoyed?
Hey, msee, nilikuwa na feel kama ile movie ya inaitwa Justice League. Unajua kuna island ya madem ma superhero hawajaiona maboy.
Amazon.
Sasa mi nijipate hapo mtu wangu. Mademu wameweza. Alafu mimi tu ndo the only guy in the whole freaking place, bro.
Ushaisikia wishful thinking.
But anyway, I was there. I saw the rally. Nilikuwa kwa jam, so unaona wakipita hapo, hey, my dress, my choice, and I saw some people I knew and I was like, damn, hey, kumbe unakaanga hivi, like when you umevaa vibaya. Hey, it was crazy, like a whole street from Tuskys to Kware imejaa.
Crazy. Anyway, me, I feel like shorty should have freedom to wear whatever they want.
Do you think they should? Do you think they should?
But at the same time, kuwa na mindset ya vile watu watakuperceive. As much as you want to come out the way you want, kuna vile pia mtu anakuangalia. Unajua there are people who
Kabla utoke kwa nyumba.
How you portray yourself.
Ukitoka kwa nyumba.
guys can, yeah, someone can objectify you immediately.
Yeah.
Amekuangalia vile uko. Unaona, you can wear how you want because exactly, it's a thirst trap.
Hizo wanga thirst traps.
And
Hakuna haja ya kuonesha thighs zako ya mokonyo.
Na mabadi, you know there's this body thing.
Ah.
Body is dressed like that.
Hiyo it's so western borrowed, yani.
Yeah, mentality of the West.
It's not even sexy on an African. Yeah.
hey,
So cover up.
Yeah. Cover up. No, at least.
Leave something to the imagination.
Yeah.
Okay, I get what you mean.
Ama you guys need to hear this lady, bro.
Wanaume wenye wameishiwa na nguvu za kiume, ama unafeel hiyo kitu bado haijakuwa mrefu venye unataka, tuko na solution ndio hii. Solution inaitwa Titan Gel. Hii ni cream ya wanaume unaipaka, ukioga unaimassage, ukitaka ikuwe refu vizuri.
Hebu tuteke hiyo video.
What?
Anauza dildo ama mafuta.
Bro, no, she's selling the mafuta,
She's selling the shampoo. Oh, that's what you were saying, the shampoo.
the shampoo
Okay, yeah, okay, but this is crazy, man. Ameshika mic tao. Nikaa na perform.
in town. Si ndo nakwambia, like, first of all, we need to understand our president went for a G7 meeting. Na akasema the UN is no longer working the way it works. It needs to work, so we need what? A new world order. And clearly, as you can see from what this shorty is doing, it's a new world order.
NWO. It's here. Hey, man, this is crazy. That's crazy.
Now dick enhancers are a new world order.
Dick enhancers ni ma new world order, si kwa nini?
They've always been there.
The shorty doing that publicly is not something that we see regularly.
Yeah, by the even online, the people who talk about sex and all this stuff are women more than men.
Exactly.
Well,
So are they freakier than us, ama?
It's just coming to the ground now, yani they're becoming more bold.
let me ask, what it's an omoka mentality. Ile, I'll just do this for a while and then nijitoe. Like for the shori, for Pastor Nikanyari.
Mm-mm.
There's a shori who alitolewa nguo kwa bar.
Yeah. Ule wa Ngong. Yeah, ule wa Ngong.
You saw that.
Yeah.
And then now she's in church kwa pastor.
She's in church. And she was actually saying the guy alisema nani amempiga ball.
And then she's back in the bar, the pastor.
Kanyari.
What?
Yeah. Ati hata niko na mimba yake sijui YouTube.
No way.
Yeah, TikTok. It's there. She's crazy. And I was like, sasa hii story, it's becoming complicated.
Kanyari is foul.
What?
Umetoa huyu dem kwa street, umemcover like okay.
If that's true.
Si kwa street, umemtoa kwa internet.
Okay, alikuwa kwa noma. Alikuwa kwa noma. Tuseme alikuwa kwa noma, hiyo story ya nguo whatever. Then you bring her to church. So now we think you've converted her into a Christian, a God-fearing woman.
Yeah. Kumbe ni sticks.
Then a few moments later, she's saying you have...
But you see, Uja, the smartness of that guy. Because I'm like, unajua Kenya mazee,
And he's running for a seat.
Eh?
clout chasers ni wengi.
Kanyari is running sijui for MP or what.
Hey.
You know, say by the way, ni kama kila mtu siku hizi anaamka tu anasema tu, hey, you know what?
I'm telling you, bro.
I want to be the president of Kenya.
Eh, juu wanaona tu mafala wanaweza danganyika.
Yeah, because if you think about it, Inaonyesha how we are consuming things.
So hii story kukua liberal imekuwa real, eh? People can just wake up and do what the hell they want.
Yeah.
Can just like, that's where we are right now. Everything is out the window.
Now we are living on constitutionalism.
Sasa uko na Alicia Kanini
Eh, huyo sasa pia yeye.
as a role model.
Yo, yo, let me tell you, kama kuna mtu ana guts kwa hii
Hii yake ni illegal.
So no, I'm actually nazieka side by side.
dunia.
Unaona ude mwenye ako kwa hiyo kwa pasta Alicia Kanini, hiyo ndio system. Unaona, unajua, hey, go on the internet, tafuta mzungu, ingia OnlyFans ama whatever site.
Yeah, now it's OF.
Siku hizi sites ni mingi. For those who don't know, you can do your own research. Unaona na zile vitu wanafanya hapo.
But you see now, those are the avenues now people are using to make money. Because where are the jobs? There are no jobs, right? As you keep saying, there are no jobs, but you can wake up and become a farmer.
Yeah.
And do blowjob.
And do,
Nowadays, exactly. Nowadays, you just wake up, una set up to, don't need like a lot of stuff. Ka light tu kakwe fiti, ama lighting poa.
unani tu light, ka ring light
Hata huo mwenye huo alikuwa amechukuliwa na Kanyari, pia alikuanga hizo maneno.
na bundles.
Do you know this?
Yeah, I
Yes. So now somebody was saying, tumefika pahali maselebu wetu ni mapornstar, ni mapasta, na everything about them is not good.
happened to see.
You get? Ni mbaya.
Yeah.
Mtu anasema yani unataka kuniambia sasa we are throwing everything you've ever done, hii mambo ya primary secondary 844, it's out the window, because wewe mwenye uko na certificates hauna do, lakini Kanini atawasha ring light
Akona kakiru.
na in a few hours, if not minutes, if not minutes, literally, yeah.
Ana make it rain literally.
Na kuna mtu anaenda wera years, unajua every month unangojea mwisho wa mwezi upate mshahara. Yeye ana make in a few hours and she's driving the best cars, nini nini. But as we know, the private parts ndo zinaumia.
Ndio zinaumia for sure.
So is that the direction where the country is heading? Because now angalia hata system ya kusoma, like si wali reduce CBC sahi ni ngapi? How many subjects? 5, 6.
Sijui kama ni 5, 5, 6. They could be more.
Okay, hata tuseme to round off, wanafanya out of how many? Si ni 500, like 500 marks.
I guess so.
Eh, ni 500. Wakisi wasa kitambo ilikuanga 700, si ndio? Na tulikuanga tuna carry more books na tulikuanga tuna concentrate daro.
Mi nilikuwa 500, sorry.
Sahi exactly, sahi 500 mtu hawezi fikisha 500 na imereduciwa. You can't reach 500. Watu wanang'ang'ana kufika so mbili.
Siku hizi CBC wanafanya 9 subjects.
Unaona?
Yeah, 9.
But still people are failing.
Out, it's out of 9 times 9, 81.
People are still failing. Yes.
81 ndio perfect score.
Yo, we are just in a mark. Like everywhere, everywhere. It's not in education. It's not in entertainment.
It's interesting you said that because right now kids are ambitious and anxious because of these national exams, how they'll perform compared to their age mates or classmates, and they carry this on to high school where they have this anxiety to be the best or amongst the best.
But yeah.
They go to university thinking they're the best. Then after university, they're in the badlands.
There are no jobs. Yeah, kuna jobs.
Unaona
Hakuna jobs.
hiyo ripple effect ndio imeanza kuhappen, hata watu wanaanza kuchoma machuo.
Oh man,
Watu
'Cause
speaking of which,
wanaona mabro wao wako jaba daily home na ako na degree yake.
if you think about it, exactly, unaona bro wako kwa mtaani anakuambia, "Ah, mi nikiwa form 2, form 3 hapo, si tulichomanga chuo na tukachujwa," na unaona pia si tuko tu sawa, tuko tu sawa.
But to be honest, me hata mimi nilipata hizo story na mabro wangu.
Yeah, you have to have been given a story.
It was like a thing.
This generation right now is too woke.
Yeah.
Hiyo wokeness yani like.
And the way news spreads like this, it's very dangerous. Unajua kitambo, kabla hata chuo ingine isikie ati mulifanya kitu, lazima waione kwa news.
Definitely.
Hiyo news haiwezi spread hivyo mbio. Sahii watu wako na masimu, they just, anaingia tu online anaona, ati sijui nani wamechoma.
Immediately.
Hata sisi mentally yako like, ai, mi kwanza nimechoka kukaa hapa hivi na miss kwa mtaani ni kule food poa, githeri hapa ime Vitu zina float, nakula, niko malnourished,
Immediately.
Yenyewe hautaisikia Braeburn imechoma shule.
choo zinanuka. Choo zinanuka.
Because they have everything.
Ah.
They have everything, buda. Unaletewa food kwa nini mahostel huko hivyo, wanasele wana, yani everything works. Now the thing is this. Hawa mademu walichoma hii chuo. Nasikia they can't be, is it they can't be prosecuted because they're kids?
You're prosecuted as minor.
No, they was what are prosecutors minors.
Yeah. So yeah, they won't serve like a long time.
Personally, mi na feel R2E, they need a huge reality check. Na unajua ukisema reality check, 16 souls are not here.
Definitely. Definitely. Yeah, that's hao ni watu wengi. Hao ni watu wengi.
Unaona? And there are other guys who are injured. Unaona?
Scar.
Maybe sa utakuwa scarred for life.
Trauma, trauma.
Unaona? Kuna hiyo trauma, kuna mse atakuwa tu anaamka na anasikia watu wakiscream.
Yeah.
Think about that. Na wewe uko huko tu, yani ulikuwa umetoka on your merry way. Uko nje uko na mademu mwingine doing God knows what kwanza. You're in a girls school. Sasa hata vitu zikiungua mlikuwa mnadu nini?
You probably brag about it.
Hey, yo, that was another
They should be, in fact, hao ni watu wanafaa kupigwa lashings kila asubuhi.
Yeah, but you see kuwapiga ita nini. It's not about beating them up. It's about, like you said, they need a reality check. Ile ya kuwaonesha, yo, what you did was really really serious, which sasa kama mtapatiwa 4-5 years mtoke, ita serve me, like, what's the purpose?
Do you know, as we're speaking about mental health, think about the mental health of these kids, first of all, the ones wenye wamechoma hiyo nini. Unajua haikugongangi hapo. Sa ile sasa mshashikwa ati vitu zimekuwa serious, commotion imeisha, uko solo sasa.
Mko ndani.
Uko na ile ya ati saa asubuhi ndio uko like, mzae wangu anakaa, madhangu anakaa, ama ameitwa. Now it's not, uko peke yako, now you're being isolated. Ndio watu wajue now what the story is. Unajua ikisink into your brain, ndio unaanza kujua, oh my God, this is way deeper than we thought.
Yeah, when you're alone. When you're alone. This is serious.
Unajua maybe walikuwa nafikiri watachoma tu dom, watu watoke, alafu wachome tu, alafu nothing bad will happen.
Nothing bad will happen.
But now imeblow out of proportion. Uko huko, uko solo hivi kwa karoom, unaulizwa na mumeua
16. Manze. Lakini hii roller coaster imekuwa too much. Nani juzi alishikwa na mado shingo 16 million ama kitu kaa hiyo kwa keja.
usi chief wa Nairobi kwa wa county
Sasa mtu kama huyo anafaa afanywe nini? Wewe si unaona need lashes?
Yeah, for
huwa na need lashes pia.
Ama
asset freeze.
Asset freeze kwanza hiyo do, na watu waambie kwanza kama yako na hiyo do,
unapatikanaje na duka hiyo kejani?
Wewe ni mwizi.
kama yako na hiyo do.
Exactly.
You ask the question.
I know what you mean. Like sasa kama yeye amepatikana.
Yeah. From the ladder up coming to his position.
Yeah. How wale wako juu yake kunaendaje?
Hata wenye wako chini yake tu, just look at the way that corruption imekuja tu hivi.
Ni venye tu alibustiwa.
And the worst thing I fear for this country of ours ni tunaanza kunormalize kukua makauzi.
It's like a badge.
Kwa sasa pia wewe unajua tu nikiingia in a position pia mi lazima nitafute yangu.
Na si inatuchomea. I think huko nje pia. Xiengo.
Kwa system tayari iko corrupt.
But what do we do?
Hata huyu gavana mwenye aliingia, yani aliingia niko sure with good intentions. Venye atakuacha a clean city, a working city, unajua aache legacy. Lakini anaingia mazee, msee mmoja akaambiwa na cheki hapa hivi hizi mamita. Hizi tumekuwa tukiokota daily yani na hakunanga accountability.
There is a system.
Unajua wewe mazee, come tugawane hii do.
Umekuja like
Unajua maisha iendelee, haita interfere na your tenure as governor. Tutoke hapa si wote kaa tumeshiba.
Everybody rich.
Yeah, but what ripple effect ni bado governor atatumia hiyo barabara tu.
And they do it. Like you can't change it.
Yeye bado tu ndio his kin. Kwenda chini hadi kwa MCA. Unajua once you do these things lazima uangalie nikitoka. Fine, you are rich. But look at how many handouts you'd have to give out. Hata saa ile umetoka. How many MCAs tumeona na ma MP wamesota tu after wamechomoka?
Wengi. Wengi.
Wengi.
Watu shuka.
Sometimes kuna wale wanajua kubalance. Umeshuka lakini umeshuka tu level ya ka civil servant.
But you are still maintaining, you can drive a car in town and do whatever. But sasa you're not seeing your kids are the ones who are going to be using this water. Your kids are the ones who are going to be using these roads, these drainages, hizi ma health facilities zenye zinatumika. Because you can't tell me ati SHA imekuwa down 4 days. That's a government institution. Hiyo inafaa kupea citizens services. Uko down 4 days. Imagine saa kuna msee ako on dialysis, kuna watu wanatumia
Manze,
Bills are piling up.
wako bills zina pile up, unajua.
support.
And the worst thing is ukiwa hosi watakucharge tu per day.
Yeah. They don't care.
Hao wakuambia ati system yetu iko chini, so hatukupati service.
Yeah, they don't care. And then the medicine is also expensive.
So medicine now is expensive. You see things are going up. Na hii finance bill,
Even fare, Buda, Ferrari Buda, sahi ati kunegotiate ati sijui ati oh nifikishe pale sijui 30 bob 40 bob.
Ferrari mafuta si imepanda.
Sahi ni chwani kwenda 100 na watu wataki kujua. Ukienda kuexplain unaambia Buda kila kitu ilipanda hadi mafuta. So uko like wa tutaanza kutembea sahi.
Ukiangalia vile ripple effect inaenda hata worldwide too, there's a lot of chaos that has been going round from the war in Russia to Ukraine to state na nani huko Strait of Hormuz.
It's just affecting everyone. Everywhere. Dubai.
So it's affecting all of us in general.
Na inakuja nikaa ina slide to Africa.
But we need our leaders to reach a point whereby wana consider watu. Ule msee mwenye anakuja kukugardenia ana hiyo do ya kulipa insurance.
Yeah, for sure. For sure.
Una get? You can be able to pay. You can, if you're fueling your car for 4,000 shillings a day, 5,000 tank kubwa.
Na ufeel kitu. Ufeel kitu.
Hiyo ni allowance, from our taxes.
Na hiyo ni allowance tu unapewa ya bure. We imagine huyu jamaa lazima alipie.
It's not from your pocket.
Yeye anaangalia lita moja mazee ni ruabena.
Manze.
Kwani hata wai nunua gari?
Msee hata wai undai.
That's unfortunate,
It's
I think the
manze.
unfortunate.
system is set up for us to remain poor, for the rich to be richer. Unajua? And the rich know that yani.
Yeah.
So it's intentional, it's by design that watu wale wa chini ndio wanasuffer. Sababu sasa hata mafuta ifika so 5, trust me, kuna Subaru hata import ma Bentley.
Si tu ujaona Urus na Cullinan zimekuwa tu spotted in Nairobi.
Where? There are people who are driving those cars out here in these streets.
Yeah. All majority of the CSs have brand new Range Rovers.
Si ndio?
20 hizi ma 2024, 2025 Discoveries.
So umeona imeingia mpaka kwa tokens, bro. Unalipa token inakata nusu.
Bro, ukifika level unaona watu wanakuja kwa street kukataa finance bill. Na tumefika into the trillions now. We're not even talking about billions.
We need solutions, guys, because I feel like every time we have problems, we just talk about it. Like we'll have these summits, we'll have KTN News and TV, they'll bring all this, oh, let's talk about this now, let's talk to the MP. Yes, now you, SHA is not working, blah, blah. And then they talk, they talk, they talk. And then after talking, those guys still go home, they're rich. And the people who've been listening, akina sisi, tutaenda home, tukiumia tu bado. And then kesho tukas, tuseme, oh, sasa si, oh, tutawatoa. By the way, uko kadi? Xiengo uko kadi?
Mimi I've always been kind.
Mi niko kadi mbaya.
We need to be kadi. Wase, kama hujachukua, please, I urge you. I urge you.
Endo kwa kadi.
I urge you, watu wakuwe kadi, because things are bad. Things are bad.
Unajua kwanza it's affecting hii Gen Z, hii shida yote inawaangukia, man. Hiyo Talanta Stadium tunalipia for 15 years. Nyinyi ndio mtalipa mpaka mkiwa 40.
Mpaka
Unajua, hawa sasa wako 60s hawajali, wako 70s hawajali. Hawa watalipa in the long run, ni Gen Zs ndio watalipa hii. You can imagine 70 shillings out of every 100
ni ya kulipa debt na nini.
inaendanga kulipa madeni, ni do hai. Yaani tunachanga 30% ya kufanya the rest maendeleo, development, you know?
And the stealing is crazy, bro.
And the stealing from that 30%, you know, bruh.
Billions. Billions. How do you steal a billion? And people are just like, that's normal. Nowadays, it's normal. It's being said on the news.
Hiyo kwanza ni normal county level.
County level ni matrillions.
National level tunaongea about hundreds of billions.
In fact, Mati huko. Watu wamefika Mati.
Most probably.
SHA, hii SHA kutransformiwa kutoka NHIF ili cost 140 billion.
Exactly. And the e-citizen platforms as well.
140 B kuchange jina. Kuchange jina tu.
Karen Nyamu amedu nini?
Karen Nyamu alikuwa na beef na some vendor in town.
Xiengo.
So apparently she was just doing her own things. Akadecide wacha nipite hapa nisalimie huyu jamaa, ama huyu jamaa akamuona akamwambia "Pitia hapa." Akapitia, watu wakakam hapo kukula, take a couple of sodas, nini nini nini, na akadip.
So aliwabaia.
That was the assumption. Aliwabaia, but hakuwabaia. So mse alikam out akasema, "We haukunilipa mali yangu." Now instead of PR team ama whoever is in Madam Nyamu's squad, badala amwambie tu, "Hey, ni aje madam hapa hivi," usi reply, nyamaza.
Team. Umebana. Akaingia.
Akaingia into the depths, akasema no Twitter fingers, akaingia akachukua a full video akisema, "Yo manze, mi we ulibishana na number one na mimi ulikuwa unataka kunimaliza politically, na hiyo deni yako hata ni ya thao 3."
Aka Twitter fingers. What? Guy.
That's how much impunity tumefika. Yeah, only thao 3 inaweza hold machapo za madondo hapo kutoka.
Hey. Buda, thao tatu. Unajua, okay, it depends. You know, people are different. There are people who eat at Sheraton, people who eat at...
Yeah, but look at 3 Gs kama ni nini, 20 bob chapati, na tuseme hiyo ndio ilikuwa labda markup yake ama profit. He can't restock. So amekunywa kila kitu, ameenda. Alisema amebaki na maunga nusu, anajaribu kurika.
So it was like a PR thing that went wrong.
It wasn't a PR thing went wrong.
Yeah,
She just did a mistake. She did a mistake.
yani like yeye ndio Karen Nyamu is the perfect example of
Everything wrong with this system.
crooked Kenyan politicians
Bourgeoisie.
Yeah.
The bourgeoisie.
who don't care, they don't give a fuck about raia wa kawaida. Anaweza jifanya anasikia pain yake, maybe because they've come from brokenness and poverty themselves, but they don't give a fuck about you. They don't.
Wow.
Sababu unaweza imagine huyu kijana huyu ni Gen Z anajituma, hujui yeye ndio breadwinner mpaka home.
Yeah, for sure.
Unajua madhake anamtegemea ndio aende hiyo dialysis.
Yeah, you see now where systematically
Unajua yeye hajali, yani yeye hata kama afanye shit kaa hiyo, akufanya kitu kaa hiyo, alafu achukue simu ajirecord braggadocio.
akisema ulikuwa unataka kummaliza politically.
Unajua akisema kwanza anaweza tuma hata wengine sasa wadishi hiyo place yako na wa reverse pesa.
Wa reverse, mtu wangu.
My God, mi sijui.
It's not even funny, man.
It's not funny.
Okay, you see, the thing is,
Because I can't see, yani that is so primitive.
Yeah.
Unajua
it's power hungry.
Thinking wise, it's not,
siwezi imagine in a first world a politician doing that.
You have power.
it's impossible.
Siwezi fikiria hata kitu kama hiyo. Unajua? Na
Let alone a senator.
let alone a nominated senator yani. Mi nakushow yani like Kenyans, we deserve our leaders. Unajua?
We do, we do.
Mazee, wacha tutreatiwe tu hivi kaa shit mpaka ile time hata kuchange watu bado wako emotional hapa, tribalistic.
Because we don't want to change. We can't be
Unajua kwa saizi wasako tribal, yani mzee wako
super.
Sana.
aweza get away with murder bora ni wa tribe yako. Oh, kwani nani hakuua? Nani hajaiua?
And wow, funny enough, unaongea about hiyo story ya kuua.
Unajua?
Nimeona hapa still online, there's a kid here who's bragging about like kumada bro wa msee tu yani. Alafu anaambia huo msee Kenyan, anaambia, I'll play for you this nini.
Kenya
The clip.
I don't understand why tumefika level mental health is
Miaka 13 yote hiyo ni ya kufungwa ndani. Lakini huko ana grudge na mimi juu niliua brother yake, anakuanga na grudge na mimi. Anakuanga na grudge na mimi. Mwambie ashuke chini, kaa yeye ni chizi. Mwambie ashuke chini. Huko ana grudge na mimi juu nilipiganga brother yake ngumi moja tukiwa washa.
my friend,
What?
unafika level mtoi, na huu ni mtoi.
Ati niliua brother yake?
Ni mtoi, and he's on the streets saying whatever he's saying publicly.
Inaonyesha tumefika place rogue sana na tuna need kuanza kutake affirmative action.
Yeah, we need to change.
Even as parents too.
We need to change too as a country. We're undergoing too many things.
I think these kids are coming from broken families,
Yeah.
Drunken parents,
a lot of abuse, mpaka wanakuwa numb to suffering yani.
abuse.
Exactly. So that's what I was telling you.
Watu hawana empathy towards fellow humans, so they just talk how they want.
Yeah.
And you're seeing it real time, yani.
And yeah.
The family structure just deteriorating and disintegrating.
What? Kabisa.
I feel the way they hata hizi the way everything is being programmed.
Exactly.
Hata vile umesema they're being desensitized in ways like our feel uchungu, hawana emotions.
Zombies. Zombies. Zombies.
They're just on to the next fix quicker. Ah, hiyo story imeisha tu.
Right now, kids are waiting for the next big person to die.
And
Kuna watu Raila alidedi walikuwa na muenjoy online.
Maze, RIP to
They were happy.
You know?
Baba as well.
Yeah.
So, yani a larger than life figure.
It's sadistic.
So who do you want to call your mentor or somebody? Unachoma compass yako.
Mbaya. Mbaya.
Anyway, let's talk about brighter things as we come closer to the end of the show.
To the end. Brighten the show.
Have you guys watched The Polygamist?
What? I mean, nimesikia. Nimesikia tu. I'll have to watch it.
Xiengo, have you seen?
Yeah, I've heard it's about some guy who's like sleeping with a bunch of women or a lot of women. Etc. Etc. Please.
Yeah, so apparently I haven't seen it as well, but nimeona some clips online.
Yeah, it's.
So I've been seeing how much guys are reacting to it. Na no, najiuliza, if you have money and you know you can get what you want with money, don't you think you'd also be a polygamist?
Good question.
If I have to, if I want women, because they are not everybody who's rich is married to more than one wife.
Yeah, but let me just ask. You see, taking care of people pia inaletanga a form of dependency na emotion na inakupatia entitlement.
But si umenionyesha clip leo ya some Muslim guy with three wives and they're all happy
With three wives, enjoying life. And na kwanza anasema anataka a fourth.
and they're actually asking for a fourth to pull up. So I'm like, yo man,
Bora afuate amri.
that's so dope. Unajua, like mi naweza taka watu wakuwe hivyo. In fact hivyo ndo tulikuwa. Sahi unajua it's a bit, unaendea mtu mmoja and then it's risky.
Sahii kuna badi wanne kwa hao.
But
Badi wanne.
Watakuwa wamekukumada, man.
wanne.
No, but like ina depend na venye unawatake care. So unajua madem tu ni venye unawatake care. If you
Always be prepared, yani. It's coming, expect it.
always stay dangerous.
Nimesikia huyu mse anaitwa Jonasi is in the show.
Stay dangerous.
He does his wife hella dirty. Na mama na magaldem. Yeah. But
Ni movie ama series ya usherati tu.
it's a series. Ni usherati tu. And weirdly enough, these are the things that we elevate.
I'll watch it. We do.
Hizo ndo zina desensitize watu.
Exactly. So sasa
The things we watch.
divorce rate vile imepanda.
Super high.
Just imagine the mentality that is going round with this nini.
Yeah, like you posted some guy ati dating nowadays. Msee ati ameshikilia simu hivi. Mademu wote na wakati different women.
Uko like, please give me money.
One chick is saying send me money.
Toot.
Another chick is saying don't send me $20 for lunch.
Kata.
Oh, another chick is saying I, yani it was so mpaka uko like wa madem sasa ndio kuongea. Yani mtu anakuambia, anakupatia rules kabla ni uni date, there's like a list of things you have to do. Kwanza kuna mtu kama huyo aliletwa kwa show fulani majuu. I was so shocked. Hii show ya huyu msee mbald anaitwa nani? With the beard, Steve.
Steve Harvey.
Steve Harvey. So there's this chick, she's white. Ati anaulizwa, why are you here? Akasema, I'm looking for a person who has all these traits zile mi napenda. Sasa unafikiria tu maybe ni vitu kaa tano, nne, sita. Bro, list ni kaa ya 1000 things. Mpaka zinaekwa kwa screen huko. Ameandika vitu over like 1000. Anataka mse anaweza fanya hizo vitu zote. Huyo ndo atakuwa sasa chali yake. Sasa anaulizwa, are you okay?
Naana do.
Like una expect mtu afanye hizi vitu? It's like a rule.
Hata kukuwe na msee kama huyo, he's the prize.
Is her mental health okay?
Haezi pata mtu kama huyo because first of all,
Hata kama yuko, ni mademu wangapi wanataka msee kama huyo?
exactly.
Kaa wote.
That's why I'm asking.
The polygamist.
Kwa nini huyo msee amchague yeye?
If you know you can get what you want, assuming you want women like that, because we are speaking about polygamy, so definitely unataka mamdenge. How is it ukiwa na do would you do that?
Ukikuwa na dondo usherati inakuanga tamu.
Because I'm very sure ukiangalia umse tu alikuwa anatupa cash towards anything.
Pesa. Angalia Ja Morant alikuwa na do. Ja Morant alikuwa aliingia strip club akaichafu. In fact hata si strip club, ilikuwa kwake. Amepiga picha ako na dem mmoja hivi.
Neo ako na wife watatu.
Wanne.
One.
Wanne. Wote mabadi.
Four.
But do you think polygamy is a bad thing?
Baddies.
If I can maintain four women,
It's not okay, this kind of polygamy yenye iko sahii, hiyo sio ile polygamy yenye inafaa.
ini ni ngwati na maoji
Unajua hata polygamy by the iliwanga ile design.
ni madidi party basically.
It's a bond, yani this clan to this clan, you marry from this clan, from that clan, from this other clan.
Yeah. Yeah. Like you'll benefit from this person somehow.
Sasa kuna hiyo blood bond, yani like lineage yao sasa itaendelea kwenu. Unajua kuliko au wakota tu dem kwa club unampeleka unamwife yani.
Na watu wameintanini mbaya sana, makuzo hapo wameumia.
Lazima ungemeet madhake, budake, famili yake, wanakujua pia wewe.
Iko hivyo. Yeah. Intro.
Unajua? So ya saizi mi hata sioni haja hata ya kumarry hata mmoja.
Exactly.
Hata wacha wanne.
Because it's slide left ama right, si ndio?
And that is the exact mentality that wants to be portrayed, because normally watu walikuwa wanataka kuwa happy family in the end.
Hapo ndo pale tumefika.
Saa hii watu wanataka kuwa single and independent, but wanapata benefits za relationship, za marriage ama union as side people.
Independent. Oh, yeah. Hata siku hizi, sasa kama divorce rate iko juu, nobody wants to get married anymore, especially guys. You don't.
Do you think, let me ask you a question first of all. In Kenya, do you think being a polygamist is a wise thing, considering
Yes.
No, it's not.
Yes.
we have very
For me.
highly driven women? Acha niseme hivyo.
No, it's not. No, it's not.
Hebu tuambie.
Did you hear the debate?
Tuambie yako Xiengo.
Mi sidhani hata ni kitu inafaa kuwa encouraged.
Kwa nini?
So wanaume hawana hiyo uwezo ya hata dem moja.
Ya ku maintain true that. That's exactly what I was saying.
Unajua unamweka wanne atajimada, huo msee atajimada.
Huwezi pata mademu wanne wapoa, wametulia, wanaelewana.
Na wako na do zao.
Sidhani, sidhani.
It can't happen. Okay, so let's say, okay, Neo, situation ya Neo.
Haiwezekani. Kenya? Uh-uh. Hiyo si Kenya. Alafu kwanza huko ni Babylon. Hata Neo anagongewa. Anagongewa. He's just too stupid.
There's no way that thing is perfect the way they are.
Mazee ako tu hapo his ego, yeah, I have four wives. Lakini kujuggle four wives with all their emotions, with all their expectations.
It's not easy.
Mazee si rahisi bana.
I get what you mean.
Alafu sasa these are empowered people. Si ati wewe uko in a position of power, so they need you ama tuko 2026.
Kusema.
Ama dem wana plot, trust me, kama yeye haplot, ama dem wanne wana plot against.
In the future. For sure.
For sure. That is for sure.
So do you
So it's not, it's
Angalia tu venye hata hao mademu vaa.
so
Ratchet.
Kama uko married, kwa nini thirst traps? Unajaribu thirst trap nani?
Exactly. But he wanasema it's fashion.
anafaa kwenda job na buibui.
See, it's fashion.
Na Neo is not the richest entertainer.
Nigga in the world. Yeah.
Trust me, man. Some nigga will come eyeing that one of your wives.
Already watu wako kwa DM na WhatsApp.
Tayari, tayari.
There's no space kwa corner.
So unless we ni Idi Amin tu fulani, yani ama demu wako hata wananga simu.
Wako interior.
But okay, unataka kuniambia mzee ako on toes?
Utagongewa, eh. Nani Neo? Neo mi naona ni showbiz.
Ama hata ajali.
He's trying, he doesn't know what polygamy is in the African sense. Unajua? Si tuliwaga na many reasons, yani pia tulikuwa tunataka watoi wengi.
He's trying it out.
Unajua? It was kwa sababu pia yani like unajua chances za kulose watoi to diseases and what not those days were very high. So mazo unazaa wengi ndio ukuwe na A higher chance of lineage yako kuendelea and what not yani.
Yeah. Kusurvive. Yes.
Lakini saizi huyu msee anaifanya yani ile it's like classism, ni ka ile, yeah, I'm Neo, I'm rich, I can handle four women.
For sure.
You can't even one, me I can four. But behind the scenes huyu msee anaweza aki open up anaweza lia tu.
Yeah. And pressure iko pale ni mob.
Anaweza lia tu akwambie, "Mazee jo bro, it's not easy."
Pressure iko pale ni mob.
It's not easy.
Yeah.
Alafu sasa to make it worse, unajua sasa it's worse than having one heartbreak. Four, imagine waamue wamseme, "You know what? Nio leo ndio ile siku tunakutoka sisi wote at once."
Mi wawili naweza elewa.
Si, ni atasema tu chong nyong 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 nyong.
Uchonginyo.
Ajirudishe anyhow, just joke.
Like wawili mi naweza elewa for real.
I'm just joking.
Four?
Wawili, wife wawili mi naweza elewa.
Four? Na akukudenja si ni mse wa Africa.
Lakini ati four.
Akona mademu cast you over so.
Yeah, maze, yeah, tunaweza mweka nika ile ya Swaziland, nika anapewa hao mademu. Unajua?
It's very interesting.
Na yeye ndio kusema.
Saizi imagine bro, unafaa ku have an income at least, hata kama uko na ranch kubwa, uko na mang'ombe unaziuzanga, uko na do, uko liquid, unaweza fanya some progress kwa mtaa yako. You need that right now yani. Sawa. Ya watoi wako especially. Hao wife wanne tuseme kuzalia hata watoi watatu watatu, hao ni watoi 12.
Immediately.
Upelekange chuo na wadishi. Wewe unajua timu ya ball 12, watoi 12 wanadishi daily.
You know, I
3 meals a day.
Team ya ball.
didn't even think about it like that.
3 meals a day, bro.
Imagine awapatie wote ball wote.
Na makocha au madha zao pia wadishi.
33 mils a day. Yeah, but if you have the capacity, you can do it.
Every day. Well, how many people have that capacity?
Not too many. Not too many.
Anio definitely has a capacity.
Well,
Okay.
Unaona?
tu hope yani endelee tu kuimba, yani hizo wimbo ziendelee kumletea do.
But rest assured, kugongewa is coming.
Ah, hiyo nayo ni constant.
It's coming out very soon.
Sura atakuwa naimba Miss Independent hapo peke
Bruh.
Ah, la my
yake.
It's not about the money.
love song zitahit.
Bill Gates
It's not.
Ay.
aliachwa.
Manze, Bezos.
Bezos.
Gone.
Unajua?
Bezos.
Ba, yani
Mpaka watu wanamuuliza, "Manze udem, are you serious surely?
A whole Jeff.
With all that money?" Manze. Na utapata aligongewa na msee mwingine hata hana kitu.
Tiger Woods. Yani hao ni wase ultra rich yani.
Yeah.
Unajua? Alafu hao ndio wanadecide wacha nikae bila dem yani.
Imagine.
Lakini wataka wanne.
Na kuna msee ako na wanne na mwingine watano.
Mi kuna msee alikuwa ananichimbia tank hapa nyuma yani. Anatoka Kibich daily. Kuja Rock City hapa hivi kupasua mamawe, tunataka kuweka maji hapa hivi chini. Msee ako na wife wa Utat.
Hey.
Utat.
Kibich.
Damn, son.
Kibera.
Hat-trick Kimesi.
Ati buda nimefungua kibanda ya mandazi, mwingine sijui hoteli ya nini, anawekanga hivyo nche.
Amewasiti kijani.
Yani mazee ako na mentality yenye hata bilionea hana.
Wallahi.
Yeye anawa maintain wife watatu amewapanga. Yeye anakuja na so nane yake per day. Na ana
Ako sawa.
Ako BA.
control. Anaweza lala any house.
Wow.
Which is much very much awesome. Wait, by the way, hatujaongea matters entertainment.
Wow. Wow. Tuambie tuki wrap up.
Tuki wrap up. So tumeongea this year has been a great year for entertainment.
Tuko na 3 minutes.
Tumeget kuona like tuko ngoja World Cup ndo tunamalizia nayo.
Tuko World Cup.
Tuko na 3 minutes.
Tuko na nini? Tumekuwa na Showman Nyashinski, tumekuwa na BN ame break records na Finale na Alikiba.
Yeah. Yeah.
Unaona, like the music industry is popping.
Yeah. Arsenal ilishinda cup.
Arsenal ilishinda cup. Una get like the
Yeah.
Ah, hiyo ameisema kishingo upande.
boxing industry imekuwa I don't, cause I don't stambui anyway, but at the end of the day, congratulations.
Ni mse wa Man U. Asante.
Majembe na nani pia walifight,
That was a joke, but it's okay.
wao walipigana na wakafanya mambo yao, you get what I mean?
Yeah. I get what you mean. I get what you mean. Yeah.
And now finally tuko World Cup.
Yeah.
Wewe una support team gani?
Shout out to World Cup, manze. Me, of course, DRC imeacha ikicheza Congo na Portugal.
DRC na Portugal.
Yeah, of course. Any African team niko ndani.
Any African team.
Nice. Nice.
Xiengo, una support nani?
Mimi na support Cape Verde juu ya mademu wao kwanza.
Aha. Na Brazil.
Wameweza
Niko Brazil.
Oh, unasema wapi world?
World Cup.
World Cup.
Oh, si Afrika peke yake.
Ah, no. Which teams do you have on World Cup?
Oh, mi maze mi I'm for France and Germany.
I thought you'd say South Africa.
And never
Hitler.
Mbona hukusema South Africa?
fuck them South Africans.
Hey, we know why. We know why. There was walianza kuutiaji.
Alianza utiaji, yeah.
Anyway, that was the highlight of when the World Cup started, because nili noticed majority of Africans walikuwa team Mexico.
Mexico.
Why?
Ah, tulikuwa tunaongea Spanish mucho.
Juu ya xenophobia.
Oh, juu ya the xeno nini?
Hombre.
Okay.
So kila mtu alikuwa muchos muchachos.
Hata watachujwa. Sidhani wakienda far. Muchos muchachos.
Eh? Inakaa hapo alikuwa plata o plomo.
Vitu ni mingi.
Plata o plomo.
Vitu ni mbili. Hiyo si tatu.
Eh, vitu ni mbili. Mimi na support either Brazil ama France.
But why always Brazil?
I believe no, the Samba boys ni wabad.
They are.
Na wako na Ancelotti. So he's a even England are in there, Portugal is in there.
Portugal? The Four Lions.
Four Lions wako in there, wako na squad poa.
Nimecheki.
As for an African team, I'm also with Cote d'Ivoire. No, naoni wako Amad Mswamani all day.
Nice. African teams. African teams. Yeah. Wait, na hiyo story ya nini real quick? Hiyo Msomali, do you think that was good? Trump venye alifanyia mse.
Ni Trump alimfanya ama FIFA?
The ref. The ref.
Ni FIFA ndo alimfanyia, si Trump.
Hao watu wote basi who were involved.
Or rather the immigration.
Fraternity.
Immigration ndo haikumkubalia aingie.
What do you think about that?
I think we are still a third world continent, and that's how
Man, na venye mse unajua aliwork hard.
we are being perceived.
Aliwork hard kuget fake papers.
Aliwork hard kufika ya kukua hiyo ni hizo levels za ref, alafu unafanyia vitu kama hizo.
Anaweza piga firimbi Africa pia. Iko tu sawa.
Ni venye Trump asikiangi
Amepatiwa Super Cup final.
amepatiwa at least.
See? But that's in Europe.
Yeah.
Yeah, he can he's still it's not sinakwambia
It's something. Hakupigwa buti ambiwe toka hapo rudi Somalia mkapigane.
anaweza piga firimbi anywhere else in the world except
Except Somalia.
Sisi tu.
Si US.
Anyway. Cheki, cheki, cheki.
Somalia.
Vitu ni mingi, mambo ni mingi. This is the only season. I mean, the only episode. We're gonna do another one. Shout out to Xiengo, Elevation Studios, all day, every day.
All day, every day.
This was a special edition actually for our friend. We miss him very much.
Our friend Dizzle, shout out to him
Dizzle. I think they'll put a picture and stuff. Rest in peace, my brother. To anyone who has lost like a loved one out there, be strong and condolences.
for sure.
It's life. Things happen. We move on, and we'll always keep him in our hearts. You know?
Yet again, this is the show with no intro. I go by the name of Sydney 125.
Mr. Classic, aka I'm gonna steal your girl like Neo.
One last moment of silence for a man, Dizzle. Peace.
This is Rock City Podcast, man. The biggest, the baddest podcast in and out of the city, coming to you like a bomb. Rock City to the world.